Mwezi uliopita nikaamka usiku kuomba. Nikaomba, nikaomba, nikaomba kuanzia saa 3 usiku, nikawa nimepiga magoti, nimelala chini, naomba, naomba, naomba mpaka saa 9. Ilipofika saa 9 nikaona jeshi kubwa limekuja limejipanga kinyume kwenye nyumba yetu la watu nawajua. Watu nawajua kabisa kwamba hawa wako mahali fulani lakini mashetani. Kumbuka tawala za dunia zinaweza kuwa tawala ambazo nyuma yake kuna ushetani. Hakuna mamlaka duniani inayoweza kusimama ama imewekwa na Mungu ama imewekwa na shetani. All spiritual powers. Kila mamlaka unayoiona, ukikiona kihenge kimesimama, nyuma yake kuna mamlaka ya rohoni. Usione biashara imesimama, nyuma yake ama kuna Mungu ama kuna shetani. Hauwezi kuwa neutral. Ndiyo maana wakati umefika kwa watu wa Mungu kutafuta utajiri unaotoka kwa Mungu na baraka zinazotoka kwa Mungu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu, naam, na mali idumuyo. Ninaamuru upokee mali ya kudumu inayotoka kwa Mungu kwa jina la Yesu. Ninaamuru upokee utajiri unaodumu unaotoka kwa Mungu kwa jina la Yesu. Isaya 45 mstari wa 3 imeandikwa, nitakupa hazina za gizani. Mungu anasema ziko hazina lakini ziko ndani ya giza. Ziko hazina ziko ndani ya giza. Anasema nitakupa mali iliyofichwa mahala pasiri. Kuna mali ipo, kuna utajiri upo umefichwa mahala pasiri. Ninaamuru pokea utajiri ule kwa njia ya kimuujiza kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa njia ya kimuujiza kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninapokea hazina za gizani. Ninaamuru hazina ya madini, hazina ya fedha, hazina ya nyumba, hazina ya viwanja, hazina ya safari, hazina ya uzao, hazina yoyote iliyowekwa gizani. Na mnyang'anya shetani na watawala wa giza, na nyang'anya mamlaka za giza. Ninaamuru hazina hiyo ikujie wewe na watoto wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Ninaamuru kwenye utu uzima wako, kama wewe ni binti, kama wewe ni kijana mdogo, kwenye utu uzima wako maneno haya yatimie. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 8 imeandikwa, kumbukeni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwa umaskini wenu ninyi muwe matajiri. Kumbuka Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 2, Ibrahim akawa tajiri wa fedha na dhahabu na watoto na mifugo, na Mungu wa Ibrahim ndiyo Mungu wako. Ninaamuru utu uzima wako utakapofika upokee utajiri wa kimuujiza kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Aliyekwambia walokole wanatakiwa kuwa maskini alikudanganya. If someone told you that if you are born again you have to be poor, he is lying. Ayubu alikuwa tajiri kuliko watu wote wa mashariki. Ibrahimu alikuwa tajiri kuliko watu wote. Isaka akapanda mbegu akavuna mazao mengi. Na Mungu wa Ibrahimu ndiyo Mungu wetu. Kumbukeni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu, Biblia inasema amelaniwa angikwaye msalabani ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kwa hiyo wanyama wanaweza kuona mashetani au malaika. Hebu sema wanyama wanaweza kuona mashetani au malaika. Binadamu mpaka ufunguliwe macho. Lakini wanyama kwa kawaida, wewe jaribu kufuatilia. Wanaofuga mbwa au wanaofuga kitu, unashangaa mbwa amekimbiza kitu, anakimbia kwenda hivyo, wewe huoni kitu. Huyo anakimbia, unamwambia njoo, anaona kitu. Ikifika saa 6 usiku unaona mbwa, wewe sikiliza, akibweka mbwa mmoja wote wanaanza kubweka mzi mzima. Huko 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 huko, wewe zuzu umelala tu. Wenzako wanatoka kwenda kuanga, wewe kuamka kuomba haiwezekani. Umekandamizwa, umelazwa usingizi wa kichawi. Nikaandika kitabu kinaita Usingizi wa Kichawi. Kuna aina ya usingizi fulani unalala, yani unasikia raha tu kulala, yani mpaka asubuhi. Usingizi wa kichawi. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kulazwa usingizi wa kichawi kwa jina la Yesu. Yani kuna usingizi fulani inakujia, yani umelala kama nusu mfu, yani umelala fofofo kabisa. Wao wanatoka wanakuja usiku kuangia. Hebu naomba nikuonyeshe andiko kwamba wanyama wanaweza kuona malaika au wachawi. Unaona kwenye andiko hili Linatuambia waziwazi. Unakumbuka Hesabu sura ya 22 na mstari wa 23. Wanyama wanaweza kuona wachawi. Huwezi kumloga mnyama, anaona. Hesabu 22 mstari wa 23. Na yule punda akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake, amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaam akampiga punda ili kumrejeza njiani. Hapa wako watu wawili, mmoja anaitwa Balaam. Huyu Balaam amepanda punda. Punda anamuona malaika, punda akaacha njia, anaenda pembeni, ameona malaika. Wanyama wanaweza kuona malaika, mashetani ni malaika. Na wale malaika ambao hawakuilinda enzi yao wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Mashetani ni malaika, wanyama wanaweza kuona malaika. Utaona 22 mstari wa 25. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisogeza ukutani, akamseta Balaam mguu wake, basi akampiga mara ya pili. Yaani mtu amepanda punda, anaenda njiani, njiani kule kuna malaika amesimama. Yule punda anamuona malaika anakwenda pembeni. Yule aliyempanda punda anampiga punda, rudi njiani. Mpaka baadaye punda akamsemesha, mbona unanipiga sasa? Baadaye mtu na yeye akafunguliwa macho yake. Ule mstari wa 27. Punda anamuona malaika mara ya tatu. Yule punda akamuona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaam. Hasira yake Balaam ikawaka, akampiga punda kwa fimbo. Punda hawezi kwenda, kuna malaika njiani. Sura ya 22 mstari wa 31. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaam, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, amekwisha kuufuta, naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Baadaye binadamu naye amefunguliwa macho, amemuona malaika, lakini mnyama ameona wale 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 wale. Ndio maana unaweza ukaona mnyama anakimbia hovyo. Mnyama anakimbiza vitu ambavyo wewe huoni rohoni. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo Bwana ninakuomba, fungua roho yangu nijue vita nilionayo kwa jina la Yesu. Usiku wa mkesha tulikuwa na Shehe Hussein. Mnakumbuka maneno aliyosema mazito, wangapi walikuwepo? Shehe Hussein alikuwa mchawi. Anasema kwenye uchawi wake wakaamua kwenda kwenye nyumba ya mtu wakakanyage kwenye chakula. Yaani mtu mmoja anaomba sana, anawasumbua sana. Sasa wao wakasema kwamba twende kwenye nyumba hiyo, mguu wake amekanyaga kwenye kinyesi. Halafu anataka wakitaka kuomba kula chakula akanyage kwenye chakula. Sasa mazingira haya yanapotokea kuna uwepo wa wachawi ndani ya nyumba, utashangaa mwili nywele zimesimama. Unaweza kuingia ndani ya chumba unashangaa nywele zimesimama, mwili umesimama. Hiyo ni indication kwamba kuna kitu kina, sio kwamba ukimbie, sio kwamba uhame ndani ya nyumba. Mungu anakuambia bwana, humu ndani ya nyumba kuna kitu. Amen. Ndani ya nyumba kuna kitu hapa. Sasa anasema wakawa wanasubiri chakula kitengwe ili wakanyae kwenye chakula. Anasema Hussein kwamba yule baba wa nyumba akaomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakifunika chakula hiki kwa damu ya Yesu, ili kama kuna mtu amekuja kutuchafulia chakula asiweze. Huyo baba akaomba tu, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Yule mchawi akabaki pale, hawezi kukanyaga ndani ya chakula, akaona mlo unaliwa hivi hivi. Ninaamuru na wewe kwa jina la Yesu, Mungu akupe macho ya rohoni ya kujua mahali popote ukifika kwa jina la Yesu. Ukifika mahali ukahisi kuna jambo, omba sawa sawa na mambo yaliyopo mahali hapo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, nikiwa ofisini au shuleni au popote, kama kuna mitego yoyote ya kishetani, roho yangu ijue kwa jina la Yesu. Roho yangu ijue kwa jina la Yesu. Anasema alipofanya hivyo, mchawi akabaki pale. Lakini mchawi akawa na wazo lingine kwamba Wacha niwaache walale, alafu nitawafanyia mambo ya ajabu. Walipomaliza kula, mama wa nyumba akalala, akaomba. Ya hajui, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba mchawi yeyote atakayekuja humu au aliye ndani namfungia baki hapa mpaka asubuhi. Roho yake inaongozwa bila kujua na Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu tusaidia udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Jifunze kuomba katika Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaharibu kila kazi ya wachawi na waganga kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anaweza kusema, mbona Gwajima wewe kanisani huachi kuongea wachawi na waganga? Mtu asiyeongea wachawi na waganga hajui kuhubiri. Kwa sababu kimsingi Mungu alishatubariki tayari kwa baraka zote. Umeshabarikiwa. Kwa maana Mungu amewabariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Tumeshabarikiwa tayari, lakini yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Ninawaamuru wanaozuia baraka zako waondolewe kwa jina la Yesu. Wanayezuia usitunge mimba waondolewe kwa jina la Yesu. Wanayezuia usisafiri waondolewe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mimi nilishabarikiwa. Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 31 inasema waziwazi, kwa maana Mungu hatamhuzunisha mtu hata milele. Ajapomhuzunisha atamrejesha kwa wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Ukiwa unateseka, anayekutesa sio Mungu. Ukiwa unateseka na magonjwa, anayekutesa sio Mungu. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Kuna mafundisho tumefundishwa hivi, tusipokee mema kutoka kwa Bwana, hata mabaya tupokee. Hakuna Bwana anayetoa mabaya. Hakuna baba wa nyumba anayewapa wanaye mabaya. Mabaya hayatoki kwa Bwana. Biblia inasema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Hebu sema mabaya hayatanipata mimi. Rudia, mabaya hayatanipata mimi. Rudia, mabaya hayatanipata mimi. Nimekwambia hayo ili ujue kwamba kwenye ulimwengu wa roho mtu anaweza kutoka ndani ya mwili wake akaja nyumbani kwako. Narudia tena, kwenye ulimwengu wa roho usiku mtu anatoka ndani ya mwili wake pyu, anakuja mpaka kitandani kwako. Ndiyo wale aliyosema Sheikh Umar, anakuja kufanyia mambo mabaya. Anakuja mpaka kitandani, anakuja mpaka nyumbani. Mimi nataka ujue kabla hujalala siku zote ujue kwamba tunatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Umelala kwenye mwili, lakini watu wanaweza wakaja wakati wewe umelala. Kabla hujalala wewe useme maneno haya, useme katika jina la Yesu, ninafunga kila atakaye kuja kufanya mabaya asubuhi ya leo nimkute hapa. Utakaposema hayo utamkuta vile vile kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Umkute awe mkurugenzi, utamkuta kwa jina la Yesu. Awe baba mdogo utamkuta kwa jina la Yesu. Awe waziri utamkuta kwa jina la Yesu. Awe mchungaji mwanga utamkuta kwa jina la Yesu. Awe askofu au paroko utamkuta kwa jina la Yesu. Awe papa au imamu utamkuta kwa jina la Yesu. Neno la Mungu lina mamlaka ya ajabu. Wewe umepewa mamlaka. Tazama, nawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nani aliyepewa? Wewe umepewa mamlaka. Ukisema jambo linakuwa. Wewe ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Ukisema jambo lazima inakuwa. Ukisema lale lazima atalala. Wewe sema neno kabla hujalala kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, yeyote atakayekuja kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye nyumba kunifanyia mabaya, yamrudie yeye kwa jina la Yesu. Yamrudie yeye, yamrudie yeye. Sasa nisikilize vizuri. Nimekuonyesha mfano mimi kwamba mimi nilitoka ndani ya mwili, okay? Wakati narudi nikarudi kama roho. Nikauona mwili wangu ule pale. Nilipotaka kushika mwili nikavutwa nikaingia ndani ya mwili. Sasa mchawi anapotaka kumuua mtu, sikiliza vizuri, anatoka nyumbani kwake. Kumbuka, ukiwa rohoni unaweza kuwaona wa rohoni. Ukiwa mwilini unaweza kuwaona wa mwilini. Mpaka kuna baadhi ya watu ambao wamepewa neema na Mungu wako mwilini, lakini wanaweza kuona vitu vya rohoni. Ni wachache. Na wala wewe usitamani kwamba mchungaji, naomba na mimi uniombee nipate macho ya rohoni, utakimbia.
Silaha kubwa ya shetani ni kutisha. Shetani ana maumbo mbalimbali, ukimwona ili utishike. Ndiyo maana Yesu anasema kwamba wamebarikiwa wanaoamini bila kuona. Hatuhitaji kuona, tunahitaji imani. Unaamini Mungu yupo, anakuwepo. Unaamini Yesu yupo, anakuwepo. Unaamini silogwi na uwezi kuloga. Tunaenenda kwa imani wala sio kwa kuona. Amen. Sasa mchawi anaweza kuwa ni msichana wa miaka 10, miaka 3, miaka 4, miaka 5, kachawi. Unamkumbuka yule kijana Geoffrey, ana miaka 6, 7, kachawi. Ameua familia yake yote, amewamaliza wote mpaka mama yake mzazi. Kinachofanyika inakuwa hivi. Huyu ni mchawi binadamu. Sasa usiku amelala. Sikiliza vizuri, amelala. Analala kama watu wengine, analala. Inapofika saa 6, wachawi wana alama zao za rohoni, filimbi za rohoni. Ikipigwa filimbi, ile roho yake inaamka. Lakini mwili wake unaendelea kulala, roho yake inaamka. Na ile roho ya uchawi iliyo ndani yake inaamka. Sasa roho ya uchawi inamtoa ndani ya mwili. Anatoka ndani ya mwili. Mwili unabaki kitandani. Sana sana inatokea kwa wasichana wanaosoma boarding. Kuna visichana vinasoma boarding, vimetoka nyumbani kwao, vichawi kufa mtu. Vichawi kupita kawaida. Kajuaji tu kikaona darasani, vichawi darasani huwa havina akili. Roho ya uchawi huwa hairuhusu akili. Kwa sababu ukipata elimu sana utaacha uchawi. Roho ya uchawi na ujinga vinaenda pamoja. Ndiyo maana kwenye maeneo ambayo kuna majini mengi kuna ujinga mwingi. Kama unabisha nenda Zanzibar. Kama unabisha nenda Lindi. Kama unabisha nenda Mtwara. Mahala ambapo penye ujinga mwingi na uchawi uko mwingi. Silaha ya uchawi ni ujinga. Mungu amekuja naye ametupa akili. Tunapookolewa unapokea akili ya Mungu kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza vizuri sasa. Nikufundishe namna ya kumkomesha mchawi. Ndiyo maana unakumbuka siku moja mimi niliwaitisha wachawi waje mbele. Hata sasa hivi nikisema kama kuna mtu mchawi hapa, namuita anakuja hapa mbele mwenyewe. Unajua kwa nini? Nikizungumza uchawi, yeye kimwili ataona aibu. Lakini mimi nitazungumza na roho ya uchawi iliyo ndani yake. Inanisikia roho ya uchawi ndani yake na iamuru njoo hapa, anaanza kutembea mwenyewe kama mchawi. Bila baadaye akija hapa atakaa kwa muda. Maombi yakipoa, mkimuuliza kwa nini uko hapa, anasema sijui kwa nini niko hapa. Lakini akija hapa namhoji, wewe ni mchawi? Atasema ndio. Kama wewe mchawi unabisha, bisha nikuitishe. Kama unabisha, bisha nikuitishe. Nani alikuwepo siku nilipowaitisha Kawe? Naweza kukuitisha hata hapa kama ni mchawi, unakuja mwenyewe. Kwa nini? Ninaacha kuongea na masikio yako, ninaingia rohoni, maana mimi ni roho. Ninaongea kwenye frequency ya rohoni, ninaiambia roho ya uchawi iliyo ndani yako, tembea njoo hapa. Unatembea mwenyewe mpaka hapa, na nikifika hapa nakuhoji, utaeleza una misukule mingapi, umemuua nani, yuko wapi, anafanya wapi, unaeleza mwenyewe. Baadaye uwepo wa Mungu ukipoa, tukikuuliza unakataa. Sio mimi, mimi nilikuja tu. Bisha nikuitishe. Unabisha? Anayebisha, kama wewe ni mchawi unabisha, nyosha mkono juu. Na kuitisha na unakuja. Kumbuka kuna wachawi wa aina 4. Mtu ataniambia, mchungaji umejuaje? Kwani wewe uliwahi kuwa mchawi? Wewe nisikilize. Kuna wachawi wa aina ngapi? 4. Uchawi mara ya kwanza, uchawi aina ya kwanza, anakuona wewe unavyo viwango vya kubeba uchawi au mkoba wa familia. Kwa hiyo tangu ukiwa mtoto mdogo unachanjiwa uchawi ili utakapokuwa mtu mzima uanze kuwa mchawi. Aina ya kwanza ya uchawi ni ule uchawi wa kurithi wa familia. Familia ni wachawi. Ndio maana kule vijijini, kwenye mila za kijijini, ukitaka kuoa wazee wako makini usioe kwenye familia hiyo, ni wachawi.
au sio pale. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu, sikiliza vizuri, mtu wewe hujui, lakini kuna roho ya uchawi. Maana yake ni nini? Ulipokuwa mtoto mdogo hujaokoka, ulikuwa unakaa na bibi mchawi au mama mchawi au mjomba mchawi, akakuona wewe unafaa kuwa mchawi utakapokuwa mtu mzima, ukachanjiwa na roho za uchawi zikawekwa juu yako. Sasa kabla hujaanza uchawi, ikatokea umekwenda shule, umemwamini Yesu. Kwa hiyo hujafanya uchawi, lakini kuna value fulani za uchawi ziko juu yako. Ndiyo maana wale watu wa namna hiyo akilala unaota unapaa. Wale watu ambao huwa wanaota unapaa, yani unaota unapaa hivi. Utamwona mtu wa namna hiyo unakuwa unaota unapaa. Au unaota sio unalishwa chakula ndotoni, uko kwenye sherehe kubwa. Maana yake kwa sababu una values za kichawi, una chanjo za kichawi, una DNA ya kichawi, wachawi wana uwezo wa kutumikisha bila wewe kujua. Geukie mwenzako mwambie, halo, umepatwa? Mwambie bado niko salama. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa ni mchawi, sio ana practice uchawi, lakini yeye ni mchawi bila kujua. Aina ya pili ni mchawi wa kununua. Kuna watu wanaonunua uchawi. Anakuwa ni mchawi wa kununua. Ni mtu mzima kabisa, lakini anaamua kununua uchawi kwa sababu fulani fulani, ama kwa sababu ya biashara, ama kwa sababu ya kazi, ama kwa sababu hii, anaamua kununua uchawi. Ameununua. Nimeununua kwa fedha nyingi uchawi, ili apate cheo, apate nafasi, apate ukurugenzi, apate uwaziri, apate ukuu wa shule, apate umaarufu, apate utajiri. Amenunua uchawi. Kwa hiyo huyo ni binadamu, lakini amenunua. Kama nilivyosema, nisisahau point hii kwamba mchawi anaweza kuwa ni msichana mdogo au mtu mzima. Anapotaka kuja nyumbani kwako sasa kukuua, sikiliza vizuri, anapotaka kuja nyumbani kwako kukuua, anatoka kwenye mwili. Usiku wa saa 6 filimbi za kichawi zinaposikika. Unajua watu hawajui filimbi za kichawi maana yake ni nini. Kama vile atakaporudi Yesu, parapanda italia, na wale walio katika Kristo wataisikia ile parapanda. Kuna filimbi za kichawi, wachawi peke yake wanasikia. Ikipigwa ile filimbi, roho ya uchawi inaamka. Huyu mchawi anatoka ndani ya mwili wake. Piu! Akitoka ndani ya mwili anakuwa roho. Anaungana na wachawi wenzake, nao wako roho. Jamani, tunakwenda wapi leo? Nasema tunakwenda leo kwenye vikao vya uharibifu. Sasa inategemea siku hiyo wanakwenda kwa nani. Kwa hiyo wanakwenda wanapaa paa kwenye nyumba ya mtu. Kumbuka wao kwenye roho. Wanapofika wanakukuta wewe umelala. Kwa sababu umelala, akili yako imelala, nafsi yako imelala, lakini roho yako haiwezi kulala. Wanafika kwa sababu na wao wako rohoni, wanang'ang'ana sasa wakuchomoe wewe ndani ya mwili. Ndio hapo wewe unajikuta unaota sasa. Unajikuta wewe nimeota ndoto. Yaani ilikuwa ndoto ya ajabu, nilikuwa napambana na watu. Wamefika pale sasa wanang'ang'ana wakuchomoe ndani ya mwili, waitoe roho yako ndani ya mwili, maana roho ikiwa nje ya mwili maana yako umefariki. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaweka nyumba yangu, naweka nyumba yangu ulinzi wa damu ya Yesu. Hii ndiyo sababu wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, Mungu akamwambia Musa kwamba usiku roho ya mauti itapita, lakini kwenye nyumba zenu wekeni damu ya mwanakondoo kwenye miimo ya milango. Kila nyumba ambayo nitaiona ina damu nitapita juu. Ndivyo mtu alivyookolewa, amewekewa alama ya damu ya Yesu. Wanapopita wachawi hawawezi wa kuingia nyumbani kwako, wala hawawezi kuhudhuru wewe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Kwa hiyo unawakuta watu wanakukuruka na wewe usiku kukutoa ndani ya mwili, wako rohoni, wanakukamata kap, wanaanza kukuvuta, unavutwa. Lakini wakati wa akili imelala, unakuwa kama unaota ndoto. Sasa ndoto ni halisi, ndoto Ni bayana. A dream is real. When the witches are out of their body, they have come at your home. They want to pull you out of your body. There's a struggle. There's a fight. When they are trying to pull you out of the body, this is the time you are dreaming. This is the time you are dreaming. Therefore, a dream, it is an indicator. A dream is a monitoring system. A dream is a foreteller of what is happening in the spiritual realm. Ndoto ni kiashiria cha mambo gani yanatokea rohoni. Wanakuvuta wakutoe rohoni, wameng'ang'ana wakutoe rohoni, imeshindikana. Wewe ndio unaota. Unasema kulikuwa na watu napigana nao, nagombana nao, nimewapiga sana usiku, nimewaumiza usiku. Kumbe sio mchezo. Kumbe walikuja kweli. Hebu sema kwa jina la Yesu, popote pale wakija, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, ninajifunika kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sasa wanapokuwa rohoni, wao wana uwezo wa kuona vitu vya rohoni. Sijui kama umeshawahi kuona wale ambao umezoea kukemea mapepo. Unamkemea mtu kwa jina la Yesu, pepo toka, alafu anasema sio pepo, mimi ni mtu. Unajiuliza, mtu ameingiaje ndani ya mtu? Kwenye theology inasumbua sana. Unamwombea mtu kwa jina toka, anasema mimi sio pepo, mimi ni jirani yake, mimi naitwa Muhammad. Muhammad yupi? Mimi Muhammad Sharif pale jirani yake. Unajiuliza Muhammad Sharif huko ndani ya mtu, yaani mtu yuko ndani ya mtu, inawezekanaje? Inakuwaje? Inakuwaje? Umeshawahi kuona hayo eh? Badala ya pepo toka, hapo nasikia mimi ni yule aliyemaliza awamu yake. Si mlisikia siku moja hapa? Mimi ni yule aliyemaliza awamu yake. Unajiuliza aliyemaliza awamu yake kaingiaje ndani ya mtu? Maana yake ni kwamba yeye huyu ni mchawi, ametoka siku moja aende akanyofoe mtu, yakatokea mambo fulani akabaki ndani ya mtu huyo. Kule aliko ni mgonjwa, anasikia yani sasa imeshakuwa asubuhi sasa, kale kameamka, amebaki ndani. Alikuwa amekwenda ukanyofoa, akaingia mpaka ndani ili akuvute, ikatokea vuta nikuvute, ukaamka. Ukaja naye kanisani. Hebu mnong'oneze mwenzako, mwambie umekuja naye kanisani. Mungu ameruhusu uje naye ili leo aadhibiwe. Mwambie anatakiwa aadhibiwe. Mwambie anatakiwa aadhibiwe. Inatokea kabisa. Mwambie leo unaadhibiwa kwa jina la Yesu. Mwambie tena unaadhibiwa leo kwa jina la Yesu. Hebu sema moto wa Bwana ukuadhibu kwa jina la Yesu. Sasa yeye alikuwa amekwenda kukaua kale kadada. Ametoka ndani ya mwili wake usiku, kumbe malaika wa Bwana wanamtegesha. Malaika wa Bwana wamemwacha tu kwamba leo akomwe. Wapo wengi leo utaona leo maana yake ni nini. Utawaona wastaafu wengi wako ndani ya watu. Kanisa la Yesu Kristo limeshinda uchawi. Yesu akawauliza wanafunzi wake, je, watu wanasema kwamba mwana wa Adamu ni nani? Jesus wanted comments. He was asking his disciples, people say, who am I? And the disciples began commenting and they said, oh, some people, they say you are Jeremiah. Jesus said, okay, someone else. Some people say you are Elijah. Jesus said, okay, fine, I'm not Elijah anyway. Who else? Some people say you are one of the prophets. Wengine wanasema wewe ni Elia. Wengine wanasema wewe ni Yeremia. Yesu akasema, lakini ninyi Waache wale wanaosema Dar es Salaam pale, waache wanaosema Buguruni, waache wanaosema Mwananyamala, waache wanaosema Tabata na Segerea, lakini ninyi mnasema kwamba mimi ni nani? Yesu alichojali ni kwamba wanafunzi wako wakikujua, hata kama watu wengine wasipokujua, haina maneno, haina tatizo, ili mradi wanafunzi wako wanajua wewe ni nani. Hata kama dunia nzima isijue, cha muhimu sana wanafunzi wako wajue wewe ni nani. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Yesu akauliza, watu wanasema kwamba mimi ni nani? Sema kuna jamaa wanasema ni Yeremia. Yesu akasema Yeremia? I say. Jamaa mwingine anasema kuna jamaa wanasema wewe ni Elisha, Elia. Kuna jamaa mwingine anasema Yohana Mbatizaji amefufuka kwa wafu. Kumbe watu walijua ufufuo tangu zamani. Wengine wanasema ni wewe ni mmoja wapo wa manabii. Akasema ninyi mnasema kwamba mimi ni nani? Ndio Petro akachomoka haraka haraka. Akasema wewe ni Kristo. Hebu sema ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, Petro aliposema hivyo, Yesu akamgeukia Petro, maneno hayo uliyosema sio wewe uliyesema, ni Mungu amekufunulia, na nakwambia yale maneno uliyosema, Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mimi nitalijenga kanisa langu juu ya maneno haya, Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda, na wachawi hawatalishinda, na waganga hawatalishinda. Kanisa la Yesu limejengwa juu ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na milango ya kuzimu, magonjwa, balaa, laana, mikosi hawatashinda kanisa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Unajua wale watu wanaosoma secular theology wanachanganyikiwa kweli kweli. Lakini sisi tunaosoma mambo ya rohoni na theology pamoja tunasikia raha kusoma neno la Bwana. Wanasema neno la Bwana linapingana. Neno la Bwana halijapingana, linapingana kwa mtu asiyelijua neno la Bwana. Sasa kwa nini unamkuta mtu practically? Unamkuta binadamu anaongelea ndani ya mtu kama yule ambaye ataongelea ndani yako leo. Wewe unasikia tu kitu hakiko sawa kwenye mwili wako, kumbe yule mstaafu yumo ndani yako. Baba mdogo yuko hapo, mama mdogo yuko humo ndani, shangazi yuko humo ndani, yule babu Daruweshi wa nyumba ya nne yuko ndani pale. Unaweza kusema imekuwaje mpaka Daruweshi kaingia humu ndani yangu? Je, Mungu kaniacha? Sikiliza. Sikiliza. Kama unanisikia nisikie amen. Kwenye bonde la kukata maneno kule chini sikie amen kubwa zaidi. Kule bondeni sikie amen kubwa zaidi. Kama unataka niendelee kupromosha nisikie amen kubwa zaidi. Kama unataka niendelee kupromosha sema amen kubwa zaidi. Kama kuna mtu amelala jirani yako mtikise, mwambie wewe si wa kawaida. Unalala kwenye ibada kama hii, haikosi mstaafu yuko ndani yako. Si kawaida mtu amelala. Si kawaida. Bila shaka yule baba wa nyumba ya pili yuko ndani yake. Leo kitaeleweka. Mwambie mwenzako kitaeleweka leo. Mwambie hii ni 2016. Kitaeleweka leo. Kama yule baba wa jirani au yule mama wa jirani au yule mkurugenzi au yule waziri au yule meneja au mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au yule mchungaji au darueshi au yule imama, hata papa kama amekuja ndani yako leo kitaeleweka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mwili wangu na ugeuza kuwa moto. Anasema unalo andiko la kugeuza mwili kuwa moto. Biblia inasema huwafanya malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa mwali wa moto. Hebu mpigie Bwana makofi, haleluya. Ninaamuru uwe mwali wa moto kwa jina la Yesu. Ninaamuru uwe mwali wa moto kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa inakuwaje mtu anakuwa ndani ya mtu? Sikiliza.
Kuna mtu ambaye hakupendi. Kwenye maisha lazima upate mtu ambaye hakupendi. Lazima. As you grow up and being prosperous, you create so, so many enemies and so many friends. Maisha yako namna hiyo. Mpaka Yesu alikuwa na adui zake. Unapokuwa unatengeneza adui wengi sana na rafiki wengi sana, ni kawaida. Sasa kuna mtu hakupendi kwa sababu ya unavyofanya darasani, au kwa sababu ya familia unayotokea, au kwa sababu unayoonekana, hakupendi. Sasa huyu mtu na wenzake usiku wamelala, ni wachawi. Wanakusanyana usiku, wanatoka ndani ya miili yao, wanakuja nyumbani kwako. Lengo lao wakutoe wewe, waondoke na wewe. Maana yake uwe umelala alafu usiamke ufariki. Wamekuja usiku wale, wamekukuruka kukutoa, haiwezekani. Bahati mbaya ulilala bila kuomba, lakini hata kama ulilala bila kuomba hautoki ndani, imeshindikana. Wamekukuruka wewe, wamekukuruka, wamekukuruka, haiwezekani. Mwishowe yule jirani yenu sasa ambaye ndiye alikuwa amewaalika wenzake, wanamwambia we bwana ndio mwenye mzigo, ingia ndani umtoe vizuri. Wanamwambia we ndio uliyetaalika, ingia ndani yake, kwa sababu na yeye ni roho na wewe ni roho. Sema mtu ni roho. Kwa hiyo wanakuona hivi, wanakuona live. Sasa huyo kimbelembele sasa anaingia ndani yako sasa. Anataka aanze kukuvuta, wanamwambia kama tumeshindwa kumtoa, ingia angalau ndani umpindishe rohoni. Ukipindishwa rohoni, ukiamka asubuhi umeshapinda. Ukinyongwa rohoni, umeamka asubuhi umeshanyongwa. Moyo ukikanyagwa, wanaushika moyo, wanaufinyilia, unaamka asubuhi na ugonjwa wa moyo. Ukienda tu hospitali unaambiwa moyo umekuwa mkubwa. Unamuuliza dokta, moyo umekuwa mkubwa. Unapewa tu neno la Kiingereza. Unaambiwa cardiac arrest, kwamba moyo umekuwa arrested. Unamuuliza dokta, who is arresting my heart? Wanasema cardiac. Wanasema umepata cardiovascular disease. Yani cardiovascular disease, yani magonjwa ya moyo. Yani moyo wako umekuwa mdogo, au moyo wako umesinyaa, au figo zako zimesinyaa, au ini lako limesinyaa. Unamuuliza kwa nini limesinyaa? Wanasema inatokea tu. Inatokea kwa sababu unajua mwili kuna mafuta yanaitwa cholesterol. Mafuta haya yanakuwa ndani ya misuli. Kwa hiyo misuli ina divert. Wanasema ina divert, inakuwa miembamba. Kwa hiyo moyo unakuwa unasukuma kwa nguvu mpaka moyo unajenga misuli na moyo unakuwa mkubwa. Wanasema hivyo. Lakini kumbe sio. Kumbe yule jirani, yule baba mdogo, yule mjomba, yule shangazi sio wa Dar es Salaam. Kyela, Sengerema, Same, Bangladesh. Kumbuka kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Kumbuka, there is no distance in a spiritual realm. Mtu anaweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda kumloga mtu aliye London. Umelogwa lakini uko London. Aliyekuloga anakaa Sengerema Iponyamakarai. Aliyekuloga anaishi Dongobesh. Anakaa Dongobesh, wewe uko London, Washington. Unalogwa na mtu aliye Dongobesh. Na mimi naamuru yule atakayeingia ndani yako abaki mle mle ndani, aadhibiwe kwa jina la Yesu. Sasa unaweza kujiuliza theoretically, mchungaji, inakuwaje mimi niko na Yesu alafu mpaka ameingia ndani yangu nimekuja kanisani? Sikiza nikwambie, Mungu anaruhusu ili aletwe hapa. Mungu anaruhusu ili aletwe hapa. Tumjue mjomba wako anayokufanyia. Mungu anataka na wewe ujue, maana umelalamika sana, hujajua ni mjomba anayefanya. Umelalamika sana, hujajua ni paroko anayefanya. Umelalamika sana, hujajua ni imamu anayefanya, ni baba mdogo anayefanya. Yesu alisema maneno haya kwamba kila jambo lililotendwa chini ya uvungu litawekwa juu ya paa la nyumba. Ni saa ya kumjua anayekufanyia mabaya kwa jina la Yesu. Utamjua na apigwe. Apigwe.
Ni ufufuo na uzima tu tunasema apigwe. Hatusemi apigwe kwa sababu tuna upanga au tuna mawe. Hapana, sheria hairuhusu kumpiga mtu ngumi, lakini Biblia inasema twaeni upanga wa Roho. Maana yake tuna upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Agano la Kale wachawi walikuwa wanapigwa kwa mawe mpaka wanakufa. Leo hatuna mawe. Ndio namna Biblia inasema kila jambo na wakati wake, wakati wa kukusanya mawe na wakati wa kutupa mawe. Hii ndiyo saa ya kuwatupia mawe ya kiroho wale walioharibu biashara yako, kazi yako, ndoa yako, ajira yako, wapigwe. Pastor Gwajima, Biblia inasema waombeeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Anaongea na kasauti ka kitakatifu fulani hivi, waombeeni wanaowaudhi. Hebu jaribu kuwaza huyu jamaa mpaka akaingia ndani yako. Walikuwa wamekuja kukuua, ikashindikana kukuua. Walikuwa kundi kubwa wamekusanyana, wengine kutoka Kyela, wengine Bagamoyo, wengine Sengerema, wengine Machame, wengine Rombo, wengine Sumbawanga. Wako kundi, wamejaribu kukunyofoa ndani, imeshindikana. Wanakunyofoa ndani, imeshindikana. Baadaye wakakwambia yule mtengeneza lambalamba, wakamwambia wewe kwa sababu ndio ulikuwa unataka tumchukue akatengeneze lambalamba, akatengeneze chapati, basi wewe ingia ndani yake umtoe. Akaingia ndani. Alipoingia ndani tu malaika wakafunga mlango, akabaki ndani. Leo ameletwa kanisani ili aadhibiwe kwa jina la Yesu, ili apigwe kwa jina la Yesu, apigwe. Pale alipo ameanza kuwa na wasiwasi kwamba kuna dalili gani leo hii, mbona ni dalili mbaya kweli? Haubahatishi, leo ni dalili mbaya. Ni 2016, ni Jumapili ya kwanza ya 2016, ni Jumapili ya adhabu. Tunataka sisi, tumeambiwa zaeni mkaijaze nchi, biashara izae, ndoa izae, kazi izae, uchumi wa Tanzania uzae, tuijaze nchi. Lakini wewe umezuia, umeingia ndani yangu ili ushike moyo, ushike figo, ushike ini, ushike utumbo, ushike uzazi. Lazima upigwe. Hebu sema pigwe. Now listen, let me do it slowly, okay? Witches go out of their body. They go to someone's house. They may come from very far. Actually, you live in London, but the people bewitching you are coming from your village where you were born. They come in the spirit without their body. And when you are sleeping in the night, they try to pull you out. Remember, you are a spirit living in the body. They are also in the spirit in the sense that they have left their bodies home. They are pulling you out of your body so that when you wake up in the morning, you don't wake up, you are dead. When they are struggling to pull you out, they are pulling you out. For some reasons, because you are a Christian, they did not manage to pull you out. But the guy who was leading the team, the team leader, he has been told by the fellow members, you know, this is your thing. This is your project. Go inside him and try to bring him out. And this guy entered in you, in your body, in your house. He is trying to organize removing you out. But it is impossible. Aliposhindwa, ameona sasa afinyange akili. Ameanza kuiharibu haribu akili, anaigonga gonga akili, anachomoa chomoa akili ili uje kuamka asubuhi nati za akili zimefyatuka. Ukiamka asubuhi tena unapiga hovyo tu. Ukienda hospitali wanasema tu psychiatric case. Wanasema tu psychiatric. Yaani terminology moja ya Kiingereza tu inatosha kupewa vidonge vya usingizi na kufungiwa mahali. Psychiatric case. Kumbe ameingia mtu ndani, yuko rohoni. Anajaribu anachokoa chokoa kwenye Mara ubongo, mara ini, mara figo, mara damu, mara misuli, anachokoa chokoa ndani, anategemea ikifika asubuhi atoke. Amejaribu kutoka, hamna. Toka ipi? Imefunga. Mlango wa kutoka umefunga. Alafu na wewe unaanza kujiandaa kuja kanisani. Lakini unasikia leo umechoka sana. Imekuwaje jamani, wiki hii yote nimechoka sana. Mwezi huu wote umechoka sana. Kumbe kuna mtu yumo ndani mle. Mama mdogo yuko ndani, kakaa mle ndani. Ana wasiwasi, nini kitanitokea? Amenata ndani ili apate kipigo chake. Amekusumbua miaka mingi, saa yake imefika. Saa yaja na saa ipo. Tutamleta kwenye hukumu ya Bwana. Hebu sasa apondwe kwa jina la Yesu. Kila anayefanya kazi ndani yako apondwe kwa jina la Yesu. Hebu sema apondwe. Hii ndiyo tofauti ya ufufuo na uzima na sehemu zingine. Kwamba sehemu zingine wanasema tuwaombe ndugu zetu ambao wanafanya mabaya ili Bwana wageuze mioyo. Ageuze mioyo huko yuko ndani yako. Siku moja mimi nilifanya experiment. Siku moja mimi nilifanya experiment. When I was doing, I did not know what I was doing, but somehow, somewhere I thought it is the right thing. Kulikuwa na dada mmoja hapa ambaye kila akiombewa kuna mtu anaongelea ndani yake anaitwa Hussein. Yaani akiombewa kwa jina la Yesu unasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kanisani. Sasa mimi nikauliza baadaye yule dada, Hussein unamfahamu? Anasema Hussein ni jirani yetu, mganga wa kienyeji. Kumbe jirani yao. Kila tukiombea anaongea Hussein ndani. Yaani huyu anaingia ndani ya mtu, alafu kanisani mahala patakatifu anayaongelea hayo manani yake, mazagazaga yake hayo ambayo basically hayatakiwi. Nikamwambia nipeleke kwa huyo Hussein. Tukaenda mpaka nyumbani kwa Hussein, ni jirani yao. Nikagonga mlango, kong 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 kong. Akatoka mtu mmoja na midevu midevu. Kaambia Hussein, habari yako? Akasema mshala nzuri. Nikamwambia unamfahamu binti fulani wa nyumba hapo? Namfahamu. Nikamwambia wewe hunaongelea ndani yake. Nikamwambia na mimi leo nimekuja na mimi nataka niingie niongelee ndani yako. Lakini mimi sijui nitaingiaje. Nasema tu kwamba hivi inakuwaje mchawi mpaka anakuwa mjanja, anaingia ndani ya mtu anaongelea, lakini sisi tuliokoka hatuna ujanja ule, inakuwaje? Hii sio kuzidiwa ujanja. Mimi nikamwambia leo utanitambua. Leo naingia ndani yako naongea mambo mengi. Nitaongea haleluya, damu ya mwanakondoo, nitaongelea ndani yako. Akapiga magoti. Akasema naomba unisamehe. Usiongelee ndani yangu, utaniharibu. Kuanzia leo nimeacha kabisa, usiongelee. Nikajifunza kumbe kuongelewa ndani kuna matatizo fulani. Akaacha tangu siku hiyo. Sasa wapo waliokuja kwako walikuwa wamekuja kuchukua nyota. Lengo lao ilikuwa kuja kuchukua nyota. Huyo mchawi akawaalika wachawi wenzake. Wachawi wakatoka ndani ya mili wakapaa, wanamuona huyo dada na nyota ya utawala. Wakaanza kuchomoa nyota, nyota haichomoki. Vuta ni kuvute, nyota haichomoki. Wanaweka kioo chao, wana vioo vyao, wanaweka kioo chao, wanaanza kuita, nyota haichomoki. Wanaweka ungo zao na internet zao, nyota haichomoki. Baadaye wanamwambia yule muhusika, bwana, kwa sababu wewe ndio mwenye mzigo, hebu ingia ndani. Akaingia ndani mle, anakukuruka na hiyo nyota. Wamekukuruka mpaka asubuhi saa 10, umeamka wewe yuko ndani. Anahangaika na ile nyota, mlango umefunga. Inatokea sasa wewe wiki nzima yani hujisikii vizuri. Yani mguu kama unawaka moto. Yani tumbo kana kwamba umenyongwa mahala fulani, mgongo kama umepinda, huna raha, huna amani. Ikiwa asubuhi unatamani iwe jioni, ukila chakula unatamani ni afadhali usingekuwa umekula. Ukishiba sana unajiona hujisikii vizuri, ukipata njaa hujisikii vizuri. Ulikuwa unataka kuolewa, umeolewa ndio unajisikia vibaya zaidi. Unaacha mume ndio vibaya zaidi. Ikiwa jioni unatamani iwe asubuhi, ikiwa asubuhi inatamani iwe jioni. Nataka kukwambia Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kama unaona kwa jina la Yesu inakataa kutoka, mstafu yuko ndani.
Nikisema sema kwa damu ya Yesu, afu naona kana kwamba unaposema kwa damu ya Yesu unashindana, yani mpaka kwa damu ya Yesu. Ujue tayari yule mstaafu yuko ndani, na leo tunamshughulikia na hatarudi tena. Tunamhukumu mauti mpate kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hii ndiyo sababu namkuta binti alikuwa na akili darasani. Ulipokuwa form 1 haikuwa mchezo, form 2 haikuwa mchezo, form 3 chuo umekuwa zezeta la ajabu. Everybody is amazed. You used to perform very well, colorful, but today upo tu, yani uko kama robot wamo ndani. Na ukienda kwenye makanisa ya kawaida wanaomba tu kwa jina la Yesu, pepo toka. Unaposema pepo toka, wao sio pepo. Wao sio pepo, kwa hiyo hawajalengwa sawa sawa. Wanakuwa wao wametulia wima tu, wamesema of course, amesema pepo toka, sisi sio pepo, tutabaki ndani mwake, wala hatutadhihirika kwa sababu sisi sio mapepo. Lakini mimi nasema binadamu anayekaa ndani ya binadamu, binadamu aliye nasa ndani ya binadamu, binadamu mchawi aliyekuja kuchukua nyota ndani ya binadamu, binadamu mchawi aliyekuja kuchukua kizazi chako, amekuja kuchukua moyo wako, amekuja kuchukua figo zako na akili zako, na msonga leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe binadamu mchawi uliyekaa ndani ya mtu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, leo lazima uaibike kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, nasambaza moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Lazima aibike kwa jina la Yesu, lazima aibike. Sasa hapa nilipo anataka kutoroka. Hutatoroka. Na leo style ya leo ni tofauti. Hautatoroka. Huu ni mwaka mpya. Wewe umeloga sana. Huyo mtu ameenda kanisa Katoliki, bahati mbaya hakupata msaada. Ameenda Efata hakupata msaada. Ameenda TAG hakupata msaada. Ameombewa hakupata msaada. Sio kwa sababu wale hawana Mungu, hapana. Ile saa yake ilikuwa haijafika. Yule baba alikuwa amekaa ndani, yani yeye ameingia ndani, amenasia ndani. Sasa nirudishe kidogo, huyu mtu aliyenasia ndani, kule alikotoka mwili wake umekuwaje? Kule alikotoka mwili wake umekuwaje? Kwa sababu yeye ametoka, roho yake ametoka. Sikiliza.